Habari zenu wapenzi wa Ulimbo na simulizi za kusisimua. Karibu kwenye chaneli yetu ya kipekee, mahali ambapo kila hadithi hufunua roho na kila simulizi huleta mlipuko wa hisia. Leo tuna hadithi ya kipekee ya ajabu na yenye utata. Hadithi ya ndoa ya mtoto wa ajabu. Mtoto aliyetokea kama kivuli cha siri na maajabu. Kila mmoja wetu anaishi katika ulimwengu huu wa kawaida huwa na hisia za kutaka kugundua siri za maisha. Lakini kuna wakati ambapo siri hizo hutufikia zisizotarajiwa na kutugeuza milele. Je, una uwezo wa kufuatilia kila hatua ya ndoa? Karibu. Karibu tuchunguze pamoja na utaona ni jinsi gani Ulimbo wa Simulizi unavyokuletea mambo ya kushangaza na ya kipekee. Basi tusikilizeni kwa makini na tutembelee kwenye njia za ajabu za hadithi ya Ndoya. Tuanze na utangulizi. Mfalme Iskat Melfat anakufa katika mazingira ya kutatanisha na mke wake mdogo Sendaya alolala naye siku ya mauti yake anashukiwa kuwa ndo mhusika. Yeye na mwanaye Ndoya wanahukumiwa kuuawa kwa kuchomwa moto. Je, watapona katika hukumu hiyo? Tuanze sura ya kwanza. Ardhi ya Sayona. Ulikuwa ni usiku tulivu, viumbe vyote wakiwa binadamu, wanyama, ndege na hata wadudu walikuwa wamelala kama ilivyo ada. Katika kasri la mfalme Zikati langoni, ghafla ukazuka moshi na kuwazunguka walinzi. Walinzi wale walipeleka mikono yao shingoni, ni kama walikuwa wakinyongwa na kiumbe au kitu kisichoonekana. Ule moshi ulizidi wazunguka, ghafla wakaenda chini, mikuki na pinde zao zikadondoka pembeni. Wakawa wakirusha miguu huku na kule, huku wakigalagala chini. Ghafla wakatulia. Ni wazi hawakuwa na uhai tena. Ule moshi ukapita katika lango lile na kuelekea mpaka chumba alicholala mfalme na mke wake mdogo. Mlango ukafunguka wenyewe. Moshi ukapita na kwenda kulizunguka sanduku moja. Kitendo cha mlango kufunguka kikamshtua mfalme, akafumbua macho yake. Akaonekana kushtuka baada ya kuona mlango wake umefunguka. Akainuka na kukaa kitako. Ghafla akasikia mfunguko, akageuza shingo. Ghafla akasikia mfunguko, akageuza shingo yake mpaka mahali aliposikia mlio ule. Alishindwa jizuia kutumbua macho yake baada ya kushuhudia sanduku lake la chuma likijifungua kufuli likiwa pembeni. Kisha kuibuka kwa Toza, upanga wake wa dhahabu alokabidhiwa wakati wa kutawazwa kwa mfalme. Upanga ule ndo ulikuwa kama kitambulisho cha ufalme katika himaya ile. Upanga ukatoka na kuelea hewani pasina kuonekana aloushika. Ila moshi ule ulikuwa pembeni ya mshale ule. Upanga ukaanza kuelekea palipo mlango. Mfalme alibaki na mshangao pasina kujua ni kipi kinachotokea. Akanyanyuka. Ghafla ile anataka kuukimbilia, akateleza na kudondoka, akidondokea kisogo. Kishindo cha kudondoka kwa mfalme ndicho kilichomshtua mkewe. Upanga ulitoka na malkia hakubahatika kuuona wakati ukielea na kutoka. Akashuka haraka kitandani na kumfuata mumewe akamuinamia. Mume wangu, umepatwa na nini mume wangu? Alimuita huku machozi yakimtiririka. Ila mfalme alikuwa katika hali mbaya.
Alikuwa katika hatua zake za mwisho za uhai. Malkia Sendaya alimuinamia mume wake huku akilia. Kilio chake kikamwamsha mtoto wao mdogo ambaye alikuwa na miezi kadhaa toka kazaliwa. Baada ya kugundua mama yake hayupo pembeni yake, naye akaangua kilio. Ila mama yake akuhangaika naye, ndo kwanza akazidi mlilia mumewe. Malikia, na kufa. Mtawala wa kasri hili atakayerisi atakuwa mwanetu Ndoya, lakini asitawale mpaka airejeshe Toza himayani. Baada ya kumaliza maneno yale, mfalme akakata roho. Sendaya akaangua kilio, kilio kilichowashtua wanawake wengine na watoto wao. Chumba cha mke mdogo kikajaa. Umemfanyaje mfalme? Ndilo swali kuu Sendaya alilokuwa akihojiwa, ila hakuwa na cha kujibu. Na kwa kuwa iligundulika pia Toza imepotea, Malkia amewekwa chini ya ulinzi akiwa mshukiwa namba 1. Mfalme alikuwa na wake 7 na watoto 21. Katika umri wake wote wa miaka 61 hakuwahi kumtaja mrithi wa ufalme wake, ila ni kwa mke wake mdogo Sendaya. Toka akiwa na ujauzito alishamwahidi ikiwa atajifungua mtoto wa kiume basi ndo atakayekuwa mfalme katika himaya ile. Na kwa bahati nzuri Sendaya akajifungua mtoto wa kiume. Mfalme alifurahi sana, akampa jina Ndoya, ikiwa na maana ya mtawala. Pamoja na kumchagua Ndoya kama mtawala, hakutaka kumtangaza kwa wajumbe au familia, akihofia uhai wa mtoto huyo. Mtu pekee aliyemwelezea juu ya mrithi wake ni mshauri wake mzee mwenzake Masio. Mzee Masio siku hiyo mfalme alokufa hakuwa ndani ya kijiji hiko, alikwenda mashariki ya mbali kutafuta dawa. Mzee huyu pia alikuwa ni mganga wa kienyeji. Asubuhi ya siku iliyofuatia, habari ya kufa kwa mfalme na walinzi pamoja na kupotea kwa Toza ilitapakaa kijiji kizima, wananchi wote wakimtuhumu Malkia mdogo kuwa ndiye msababishaji. Achomwe moto! Auawe! Auawe! Auawe hadharani! Auawe! Watu wote walipiga kelele wakishinikiza Sendaya na mwanawe wauawe hata kabla mfalme hajazikwa. Mtoto mkubwa wa mfalme alotambulika kwa jina la Itigi, ambaye wengi ndo walihisi angekuwa mfalme, ndiye aliyesimamia mazishi ya baba yake. Pia akatoa hukumu Sendaya na mwanawe wachomwe moto mpaka kufa. Hukumu iliyoshangiliwa na umati wa watu wengi pasina kujua wanavunja miiko ya kijiji. Sendaya alilia akiomba msamaha na msaada, ila hakuna alomsikia. Mwisho wakamchoma moto Sendaya, akageuka majivu. Sasa ikafuatia zamu ya katoto chake, tena kasicho na hatia kukachoma moto. Wakakaweka ndani ya kikapu. Itigi akaweka na majani yanayoshika moto haraka, akakiwasha kile kikapu moto. Mtoto akawa akilia kutokana na joto la moto alilokuwa akilisikia. Moto ukazidi kushika kikapu. Mtoto alikuwa akielekea kufa. Kikapu kile kikazidi kukamata moto huku watu wakizidi kushangilia. Ghafla mtoto yule alokuwa ndani ya kikapu kile akaacha kulia, na ghafla moto ule ukazima. Watu wote walishangazwa na jambo lile.
Minong'ono ya chini kwa chini ikasikika. Itigi akakisogelea kile kikapu, akatoa yale majani. Cha ajabu hayakushika moto, na hata alipomtoa yule mtoto alikuwa ni mzima, akiwa hana hata punje ya kidonda. Watu wote wakabaki wakishangaa kitendo kile, ikiwa ndo mara ya kwanza kutokea katika himaya ile. Itigi akamrudisha kwenye kikapu tayari kumchoma kwa mara ya pili. Akaendelea kukamata kigae cha moto na kukisogelea kile kikapu taratibu, tayari kwa kukichoma tena. Hapana mwana mfalme, acha, usifanye hivyo. Ghafla kwa mbali ikasikika sauti. Watu wote wakageuka kuangalia sauti ilipotokea. Alikuwa ni mzee Masio aliokuwa kama mshauri wa mfalme na pia mganga wa kijiji kile. Mfalme mzee aloheshimiwa na kila mwanakijiji na baraza lote la wazee. Akarudia tena kwa kauli yake ile ile. Safari hii akiongeza mwendo kulifikia eneo lile la tukio. Itigi alibaki kapigwa na butwaa na kigae chake cha moto mkononi. Mzee akawasili. Nasikitika kwanza kwa msiba tulioupata wa kufiwa na mfalme wetu Izikati Melifal katika mazingira ya kutatanisha. Habari hizi nimezipata jana nikiwa mashariki ya mbali. Kwa uwezo wangu ikanipasa nisafiri, japo sijawahi kumwokoa malkia mdogo Sendaya. Yeye na mtoto wake Ndoya hawahusiki kwa mauaji ya mfalme, na mnahukumu bure, wala hawajui chochote kuhusu kupotea kwa Toza upanga wa ajabu. Watu wakaguna kushangazwa kwa habari ile. Ila mzee Masio akaendelea, mnakosea sana kutaka kumchoma huyu mtoto Ndoya mfalme. Mnakosea sana kutaka kumchoma huyu mtoto Ndoya. Mfalme aliwahi kuniambia ikiwa atakufa mrithi wa kiti chake ni Ndoya. Kitendo cha mzee Masio kumtaja Ndoya kama mrithi wa mfalme wa himaya ile ukazua vicheko kwa wananchi. Itigi akaamrisha yule mzee akamatwe pale pale. Mzee naye akawekwa chini ya ulinzi, akafungwa katika mti mkubwa uliokuwepo pale. Ikabidi Itigi na baadhi ya viongozi wakae pembeni kuzungumzia swala hilo. Itigi mtoto mkubwa wa mfalme akiwa ndiye kiongozi wa kikao kile. Leo mzee Masio kabugi, yaani analeta porojo eti kale katoto kachanga ndio karisi cha kiti cha mfalme. Ina maana tukae bila uongozi mpaka kakue au? Mzee mmoja wa kijiji aliuliza kwa kejeli na kupelekea wazee wote wacheki. Kwanza ule mzee mchawi ndo kasababisha hata kile kikapu kisiungue. Ushauri wangu naye achomwe moto. Hapana, yule ni mganga mkubwa wa hiki kijiji na kishikilia mizimu yote ya kijiji. Haitakiwi tumchome moto, ila yatakiwa apewe huyo mtoto na pia afukuzwe kijijini, aende huko mashariki ya mbali. Au mnaonaje ndugu viongozi? Wote wakakubaliana kwa jambo hili, ila ndani ya moyo wa Itigi ulipingana na swala hilo. Eti mzee Masio na kale katoto wafukuzwe? Hapana. Alijua miaka ya baadaye lazima kale katoto kangerejea kumsumbua, naye hakuwa tayari kwa hilo. Moyoni mwake akapanga ajifanye mwema kisha afanye mpango wa kuwaua pale pale kijijini. Hapana, haina haja ya kuwaua. Pia haina haja ya kuwafukuza, tuwaache hapa hapa kijijini. Ila huyu mzee anavuliwa cheo chake na atakuwa mtu wa kawaida, atapewa huyo mtoto aishi naye. Itigi aliongea. Wazee hawakuamini, ulikuwa ni wema usiothamilika. Alionekana ni mtu mwenye huruma na wengi walimsifu kwa wazo lake ambalo halikutegemewa na mtu yeyote. Itigi akazidi kujipatia umaarufu, kiongozi mwema tena mwenye huruma.
Mzee Masio akaachiwa huru na kukabidhiwa mtoto Ndoya amlee na kuishi naye. Ila baada ya mkutano ule kuisha, Itigi aliwaita walinzi wake kadhaa shupavu, usiku wa leo na waombeni mwende nyumbani kwa mzee Masio mkaichome ile nyumba, wenyewe wakiwa ndani hawahitajiki kuwa hai. Sawa sawa mfalme. Baada ya kutoa kazi hiyo, Itigi moyo wake ukafarijika sana. Viongozi wa kijiji walikaa kuongelea juu ya kupata mtawala mpya. Kama nilivyosema hapo awali, mfalme alikuwa na watoto 21, watoto 11 wakiwa wa kiume na hao 10 waliobakia wakiwa wa kike. Watoto 9 ukitoa Ndoya walikuwa ni wakubwa na wote walitamani kuwa wafalme wa himaya ile, na wote walijawa tamaa. Ndio maana mfalme hakufikiria kati yao kuwapa urithi wa kiti kile. Sawa, kila mmoja wetu anatambua kuwa mfalme kabla ya kufa alikuwa na watoto 11 ambao hakuwahi kumtaja hadharani mrithi wake, japo dalili tu zinaonesha kuwa Itigi ndo apaswaye kuwa mtawala kwa himaya hii, ila pia Toza mpaka sasa haijulikani ilipo, na kwa mantiki hii Itigi hatopachikwa ufalme mpaka Toza irudi himayani. Ndiyo, wazee wote wakaunga mkono. Ikabidi Itigi aitwe na kuambiwa swala lile. Wengi walidhani angepinga. Tofauti na matarajio yao, aliongea maneno yaliyozidi kuwashangaza wazee wale na kuzidi kumuona yeye pekee ndo apaswaye kuwa mtawala wa himaya ile. Najua wazee wangu kwamba siwezi kupachikwa ufalme bila kuwepo kwa Toza. Kwanza nitapachikwaje? Kupotea kwa Toza huu ni mtihani sahihi wa kuwezesha kumpata mtawala sahihi katika himaya yetu. Lau awe mimi au mwingine yeyote yule atakayepata Toza ndiye atakayekuwa mfalme. Si mimi pekee nipaswe kuitafuta, kwa kuwa mfalme hakuweka wazi ni mtoto yupi angerithi kiti chake. Basi watoto wote na hata majemedari na vijana wote tuitafute Toza kuanzia ndani ya himaya mpaka nje ya kijiji. Kijiji kwa kijiji, nchi kwa nchi, magharibi, kaskazini, kusini mpaka hata mashariki ya mbali. Atakayeweza kuipata Toza ndo mfalme sahihi wa himaya hii. Wazee wale wakatangaza swala lile, hakuna aloamini. Vijana wote walipania kesho yake kuingia katika mtihani kuisaka Toza. Kila mtu alitawaliwa na uchu wa madaraka. Wakati hayo yakiendelea, usiku wa manane katika nyumba aloishi mzee Masio, nje waliwasili vijana kadhaa. Pasina kuongea kitu, waliizunguka nyumba ile na kuanza kuichoma moto. Mtoto Ndoya alishtuka katikati ya usiku ule na kuanza kulia. Alilia pasina mfano. Mke wa mzee Masio akisaidiana na mumewe walijitahidi kumbembeleza bila mafanikio. Katu hawakujua nje nyumba ilikuwa ikiungua, na mpaka walipokuja kushtuka nyumba yao yote ilikuwa imetawaliwa na moto. Uwezekano wa kupona ukawa hakuna kabisa. Mtoto naye akazidi kulia. Hali ilikuwa ni ya hatari, vijana wakiwa pale pale kuhakikisha hakuna anayetoka na wote wanafia ndani. Ni wakati nyumba ile ikiendelea kushika moto, ghafla likatokea jambo lisilotarajiwa. Anga lote likafunga sambamba na radi. Watu wakiwa bado katika butwaa, mvua kubwa ikaanza kunyesha. Ikabidi wale walinzi wakimbie kwenda kujificha jirani ya nyumba ile. Mvua kubwa ikazidi kupiga na kuzima moto uliokuwa ukishambulia ile nyumba.
Toka na huyo mtoto, ondoka naye hapa kijijini, nenda naye mbali, toka naye sasa.
Ghafla ilisikika sauti nzito ambayo mzee huyo aliitambua kama sauti ya mzimu wa kijiji.
Si yeye pekee aloisikia sauti ile, hata mkewe pamoja na watoto wao wawili. Haya, haraka sasa tuondokeni. Na mvua hii na hawa watoto. Kwa hiyo tubaki humu ndani watulie humu, una kichaa nini? Mzee huyo alimwambia mkewe kwa hasira, akiukunja mdomo haraka akaanza kutoka kupitia mlango wa nyuma. Mke wake na watoto wakimfuata nyuma. Mvua bado ilikuwa kubwa na chini kulikuwa na utelezi. Mzee huyo yeye ndo aliyembeba mtoto yule mchanga, huku mke wake akiwa akawashika mkono watoto wake wawili. Wakawa wakipiga hatua kubwa, akitembea kwa uangalifu kuchunga asiteleze na kudondoka. Huu ndo ukawa mwanzo wa safari yao ngumu, safari ya kuyalinda maisha ya mtoto Ndoya, mfalme wa baadaye wa himaya ile. Huku nyuma, baada ya mvua kukata, vijana wale walijua sasa kwa kuwa nyasi zile zilizoloana ingekuwa tabu kushika moto tena, kilichopo waingie ndani wakawaulie huko huko. Wakakubaliana kwa pamoja wakiwa na jazba, wakabeba mapanga yao wakaingia ndani. Wote walipigwa na mshtuko baada ya kukuta patupu. Hapo ndipo walipogundua wametorokwa. Baada ya kuangazangaza na mienge yao ya moto, wakagundua kuna mlango wa nyuma, tena ulikuwa wazi. Wakaanza kufuata nyayo tena kwa haraka. Kwa vyovyote walijua kina mzee Uwio na familia yake hawatakuwa mbali. Ndiyo, ni kweli mzee Uwio na wanawe hawakuwa mbali. Walianza kuwaona kwa mbali, kitendo kilichowafanya waongeze mwendo. Wakati kina mzee Uwio na familia yake wakizidi kutembea haraka haraka, ghafla nyuma yao wakaanza kusikia mchakacho. Kitendo cha kugeuka nyuma hakuna aloamini. Nyuma vijana wale wenye uchu na roho zao walikuwa wakija tena kwa kasi, kitendo kilichowafanya nao waanze kukimbia. Ila kila walipogeuka watu wale walikuwa wakiwakaribia. Hatua kati yao na wao zikawa zikizidi kupungua. Kwa bahati nzuri mbele kulikuwa na kona. Haraka mzee huyo akakata kona, na tayari kichwani alishapata wazo kwamba kwa vyovyote lazima watawakamata. Hivyo amtupe yule mtoto ndani ya kichaka kimoja, nao waendelee na safari. Kwa namna moja ama nyingine, hapo atakuwa ameokoa maisha ya katoto kale. Haraka sana akaelekea katika kile kichaka na kumweka yule mtoto. Mke wake alokuwa nyuma yake naye akapigwa na butwa, macho ya mshangao yakamtoka. Unafanyaje mume wangu? Mbona unamtupa huyo mtoto? Sisi hatutofika mbali, lazima tutakamatwa na kuuawa, lakini maisha ya huyu mtoto ni muhimu. Hatuwezi kuendelea kuwa naye haya. Hatuwezi kuendelea kuwa naye. Haya, mbebe huyo twende. Mzee huyo alisema huku akimkwapua mtoto mmoja na kumweka mgongoni. Yule alobakia mke wake akafanya vile vile. Sasa wakaanza kuchanja mbuga. Hatua zile walizosimama ni muda walipoteza, muda ambao wale waliokuwa wakiwakimbiza hawakupoteza, kwani wao walikuwa wakiendelea kukimbia na kulifikia lile kona. Haraka sana wakakata, walijua pengine wangewakuta mbali. Hapana, kitendo cha kuwa nao karibu kikawaongezea morali, na punde mzee na mke wake akadondoka, kitendo kile kilichowafanya wafikiwe. Huyo kuona mke wake kadondoka, ikabidi asimame na kugeuka kumfuata pale pale, wakawekwa kati. Ulizani hatutawakamata sio? Mlinzi mmoja aliongea kwa jeuri huku akinyanyua panga lake tayari kumkata mzee huyo. Kinyasi, hebu subiri kwanza, usiue, naona hapa Ndoya hayupo. Yule mlinzi mmoja akawa kama kashtuka mwenzake. Yule mlinzi mmoja akawa kama kamshtua mwenzake ambaye panga lake lilikuwa likielekea shingoni kwa mzee huyo. Kweli aisee, nilivyokuwa na hamu ya kufyonza damu yao hata nilisahau masuala ya kale katoto. Haya, semeni, Kale katoto mmekaficha wapi? Inyasi akaanza kuwacharanga mapanga ila hakuna aliyesema. Mwisho Mwale akapata wazo, akakamata katoto kamoja akakawekea panga shingoni. Lao msiposema kale kafalume kenu kako wapi, naondoka na shingo ya haka katoto chenu. Pamoja na matisho yale, mzee huyo alikuwa mkaidi. Alijua lazima watakufa. Hivyo hakuwa tayari kufumbua mdomo wake. Baada ya Mwale kuona wanakuwa wakaidi, akawa sasa anashusha lile panga shingoni mwa mtoto yule. Hapana, usiniulie mwanangu, nitasema mahali tulipomtupa Ndoya. Unafanya nini tena mke wangu? Hapana mume wangu, mimi ni mama, siwezi kuvumilia kuona damu ya mwanangu ikimwagika. Unakosea mke wangu, sisi sote tutakufa tu, wache watuue, ila si kuwaonesha mahali alipo Ndoya. Mama alishabadilisha msimamo haraka, wakageuka kurudi nyuma kabla hawajawafikia. Wakiwa hatua chache kutoka pale, wakasikia sauti ya mtoto akilia, Nyaa, nyaa, nyaa. Mwale na Inyasi haraka wakakimbilia eneo lile la kichaka Ndoya alipotupiwa, moyoni mwao akiwa na furaha kuwakamata wote, na walipanga waulie pale pale kijijini, wapeleke vichwa vyao tu. Oswa, hebu katoe hao katoto huko ndani ya hicho kichaka. Ndugu msikilizaji wangu, na hapo ndo mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Tukutane katika sehemu yetu ya pili tujue nini ambacho kilijiri katika riwaya yetu ipendwa ya Ndoya. Asante kwa kuwa nami na karibu tena.